Akizungumza katika zoezi la ufunguzi wa ugawaji wa mbolea hiyo kwa wakulima, mkuu wa wilaya Mufindi Jamhuri William amesema serikali itashirikiana na kampuni hiyo kuhakikisha wanufaika wanatumia mbolea katika shughuli za kilimo kama ilivyopangwa.
Ndugu zangu, mbolea tunayoipokea leo ni mbolea ambayo inakwenda kufanya mabadiliko makubwa kwenye kilimo chetu. Siyo mbolea ya ninyi kwenda kuuza tena. Ni mbolea ambayo mnaichukua hapa mnaipeleka shambani kwa ajili ya kustawisha mazao yetu. Asiwepo hata mtu mmoja akauza hata kilo kwa ajili ya kujipatia fedha. Sisi kama serikali tutafuatilia. Msije mkaingia tamaa, mkauza mbolea mkatumia kwa ajili ya shughuli nyingine. Mimi kama mkuu wa wilaya, hiyo hali sitairuhusu.
Mkuu wa idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika wilayani Mufindi Bwana Damas Lubuva na mwakilishi wa kampuni ya Yara mkoa wa Iringa ndugu George Tibezukwa wamesema.
Zoezi hili ambalo linaendeshwa na kampuni ya Yara ya mbolea ni la manufaa sana katika wilaya yetu ya Mufindi. Mpaka tunavyoongea sasa hivi tumeshapata takriban tani 300 na tani zaidi ya 250 ziko njiani zinakuja. Tunazo kata 27 katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mufindi na mpaka sasa hivi ni kata 15 tayari zimeshafikiwa na shughuli hii na bado shughuli inaendelea.
Kila mnufaika anatambulika kwenye kampuni, anayechukua mbolea atafuatiliwa. Kuna utaratibu ambao kampuni inauweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ni kweli hao wakulima wamepata mbolea na wamekwenda kuzitumia shambani.
Nao baadhi ya wananchi ambao ni wakulima lakini pia ni wanufaika wa mbolea hii wanaeleza manufaa watakayoyapata baada ya kutumia mbolea hii ya Yara.
Tulivyopewa hii mbolea tunashukuru sana, tunaona maendeleo yatakuwa mazuri na jinsi na hali zetu tulizojipanga hapa.
Swala la vijana kweli tunawashukuru kwanza Yara kwa kutuletea hii mbolea, inatufanya kubadilika kutoka kwenye hali ya chini hadi kidogo kuwa kwenye hali ambayo inalingana na mazingira ya kipato cha juu kidogo.
Nashukuru kupata mbolea hiyo, nikilima nitafanikiwa, mafanikio ya mbolea hii. Maanake nikilima bila kuweka mbolea sipati kitu.